Hongera sana kwa
Asante, thank you so much.
imekuwa ni usiku mzuri, mama ameongea vingi sana kuhusiana na wasanii kwa maana ya kuongeza vitu vingi sana kwa upande wa wasanii wa filamu. Hii imekupa tafsiri gani wewe?
Kwanza kabisa nimesikitika kwa sababu nimefika hapa saa 3 kasoro. Alafu mama tayari alikuwa yuko ndani. Kwa hiyo nimemiss mama. Tumekaa hapa nje na walinzi kwa muda wa kama masaa 2. Lakini sijaweza kumpata mama ameongea nini because I was outside. But kama I'm so sure mama means well kila siku, na mama huwa hakosei, na sisi kama wanaye tunaendelea kumpa heshima yake, tunaendelea kumthamini kile ambacho anatufanyia sisi watoto wake, tunaendelea kumshukuru pia, na tutazidi kufurahi akizidi kutimiza yale ambayo anaya promise. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumpa moyo. Mimi binafsi kama mimi nasemaga kila siku nampenda sana mama, namuhusudu, namtakia kila laheri, namtakia kila lenye jema kwake. Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu, azidi kumuongoza, azidi kumweka katika upande wa usalama, amtoe kwenye mabaya, amtoe kwenye shari, amweke kwenye heri na azidi kumbariki always. Mama Samia ni mama mzuri sana, ana busara. Watanzania tumepata bahati, nasema kila siku, ya kupata rais ambaye mwenye roho nzuri. Mama Samia mpole, Mama Samia mpenda watu, hana baya, hana baya mama yetu.
Moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia, amewaasa sana wasanii waache kugombana. Wewe ni moja kati ya watu ambao wako kwenye industry kwa muda mrefu. Wengine huwa wanasema ugomvi unaleta chachu kwenye muziki, lakini mama anahasa watu waache kugombana. Hii kwako kama mwanamuziki unaichukuliaje?
Mimi kwanza sio mwanamuziki.
I mean, oh, sorry, kama msanii.
Mimi kwanza waga sipendagi mambo ya mabeef. I don't siamini kwenye beef kwamba kuwa ndo chachu, though watu wengi wanaamini hivyo. Naamini kwenye amani sana, naamini kwenye peace. So kama tunampenda mama tumuheshimu, tumsikilize. Watoto wazuri wanasikiliza wazazi wao. Kwa hiyo if mama said hatutakiwi kugombana, tuache mambo ya mabeef beef, basi tuacheni mambo ya mabeef beef. Wale wote wenye mafigisu figisu ndani waache kugombana. I'm so sorry, mimi naumwa unajua. Kwa hiyo hata nasikia vibaya.
Swali la mwisho kwako. Pole sana.
Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Thank you so much. Asanteni sana.